Katika jina la Yesu. Haleluya. Na wametawanyika katika jina la Yesu. Nasema tena, wametawanyika katika jina la Yesu. Wameangushwa kwa jina la Yesu. Wameharibiwa kwa jina la Yesu. Hebu sema tena katika jina la Yesu. Kuanzia leo hawatainuka tena kwa jina la Yesu. Yoyote ambaye alikuwa anajenga ukuta wa kunizuia, yoyote ambaye alikuwa anasimamisha vizuizi kwenye njia yangu, ameanguka kwa jina la Yesu. Kuanzia leo ameanguka kwa jina la Yesu. Sema tena, kuanzia leo ameanguka kwa jina. Sasa nataka tukaombe ili ombi la mwisho, na uombe kwa bidii katika jina la Yesu. Biblia inasema kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza, Mwanzo sura ile ya kwanza, Mwanzo sura ile ya kwanza, ule mstari wa 11, ule mstari wa 11 na wa 12, mstari wa 11 na wa 12. Anasema Mungu akasema. Hebu sema Mungu akasema. Sema tena kwa sauti, Mungu akasema. Mungu akasemaje? Nchi na itoe majani. Mche maana tunasema hivi, Mungu akasema nchi na itoe majani. Alafu tena Mungu akasema nchi na itoe mche utoao mbegu. Alafu pia tena Mungu akasema nchi na itoe mti wa matunda uzao matunda kwa jinsi yake, ambao mbegu zake zimo ndani yake juu ya nchi. Mungu aliongea na nini? Mungu aliongea na nchi, si ndio eh? Mungu aliongea na nini? Mungu aliongea na nchi, na nchi ikatoa. Anasema na ikawa hivyo. Mstari wa 12 anasema nchi ikatoa majani na mche utoao mbegu kwa jinsi yake. Nchi ikatoa mti uzao matunda ambao mbegu zake zimo ndani yake kwa jinsi yake. Mungu akaona ya kuwa ni nini? Ni vyema. Ombi hili tunaloenda kuomba, nataka tuisemeshe nchi ya Tanzania. Tuisemeshe nchi ya Tanzania. Maana yake kutoka kwenye hilo andiko utaona ya kwamba nchi ina masikio na inasikia. Lakini pia nchi ina uwezo wa kulisikia neno la Bwana na ikaleta matokeo sawa sawa na neno la Bwana. Kila unachokwenda kutamka majira haya, nchi itasikia na itakizaa katika jina la Yesu. Andiko lingine la kuongeza ni kuonyesha kwamba unaweza kuongea na nchi na nchi ikasikia. Tunaisemesha Tanzania mwaka huu. Yeremia 22, Yeremia 22 ule mstari wa 29. Yeremia 22 ule mstari wa 29 anasema e nchi, nchi lisikie, anasema e nchi, nchi, nchi lisikie neno la Bwana. Maana yake nchi ina uwezo wa kusikia neno la Mungu, na sio neno la Mungu tu, hata wewe Bwana yuko ndani yako. Ukisema ni Bwana amesema kwa kinywa chako katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake nchi inaweza kusikia. Mstari wa 30 anasema Bwana asema hivi, andikeni habari za mtu huyu ya kwamba. Maana yake nchi ina uwezo pia wa kuandika. Kama inaweza kuandika, ina mikono ya kuandika. Nchi ina masikio ya kuandika. Aya, andiko lingine tena nakupeleka haraka haraka ili unapokwenda kuomba uombe kwa bidii katika jina la Yesu. Ufunuo sura ile ya 12, Ufunuo sura ile ya 12, Ufunuo sura ile ya 12 ule mstari wa 15. Ufunuo sura ya 12 mstari wa 15 na 16. Mstari wa 15 na 16. Ufunuo sura ile ya 12 mstari wa 15 na 16. Anasema nyoka akatoa maji katika kinywa chake nyuma ya huyo mwanamke. Manake nyoka alikuwa anashindana na mwanamke ambaye ukianzia juu anaongelewa alikuwa na mimba na muda wake wa kuzaa ulikuwa umefika. Manake kila muda ambapo mtu unafikia majira yako ya kuzaa au ya kuhama msimu kwenda msimu mwingine, huwa joka anakuja kwa ajili ya kuleta upinzani. Anasema nyoka akatoa katika kinywa chake nyuma ya huyo mwanamke maji kama mto, amfanye kuchukuliwa na mto ule. Maanake amfanye yule mwanamke azolewe na ule mto. Sasa mstari wa 16, nimependa mstari wa 16. Mstari wa 16 anasema nchi, hebu sema nchi ikamsaidia nani? Mwanamke. Maana yake nchi pia ina uwezo wa kumsaidia mtu. Anasema nchi ikamsaidia mwanamke. Ikafanyeje? Nchi ikafunua kinywa chake, ikaumeza mto ule aliotoa yule joka katika kinywa chake. Maana yake nchi pia ina kinywa na ina uwezo wa kumsaidia mtu. Ninachokipenda nicho ni kwamba nchi ina uwezo wa kumsaidia mtu. Kwa hiyo unavyoomba leo pia, amrisha nchi hii kusaidie. Amrisha nchi hii isaidie watoto wako.
Amrisha nchi hii isaidie uzao wako. Amrisha nchi hii iwasaidie wa Tanzania, iwasaidie wenye haki ndani ya mwaka huu katika jina la Yesu. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Na kuongezea andiko jingine tena ili uone kwa nini tuisemeshe nchi, kwa nini tuisemeshe nchi, kwa nini tuisemeshe nchi. Cha kwanza kabisa ni kwa sababu nchi inasikia. Cha pili ni kwa sababu nchi ina uwezo wa kufanya tunachokiambia. Na cha tatu, nchi pia inaweza ikawa imeharibiwa. Kwa hiyo hiyo ni moja wapo ya sababu kwa nini lazima tuisemeshe nchi. Wafalme wa Pili sura ya pili mstari wa 19. Wafalme wa Pili sura ya pili mstari wa 19 mpaka ule mstari wa 21. Wafalme wa Pili sura ya pili mstari wa 19 mpaka ule mstari wa 21. Anasema watu wa mji wakamwambia, anasema watu wa mjini. Mjini ni mahali ambapo kuna mzunguko wa fedha, mjini mahali ambapo pamechangamka, mjini mahali ambapo kila mtu anataka kupaendea, kila mtu anataka kupakimbilia, kila mtu anataka kuishi mjini. Kuna mtu hapa hapendi kuishi mjini? Labda na wale wa mtandaoni atuambie kama kuna mtu hapendi kuishi mjini, basi ili ombi sio la kwake. Ila kama kuna mtu anapenda kuishi mjini, uwe na kiwanja mjini, uwe na nyumba mjini, uwe na biashara mjini, uwe na huduma mjini, chochote kifanyike mjini. Anasema watu wa mjini wakamfuata Elisha wakamwambia, angalia twakusii, mahali pa mji huu ni pazuri kama bwana wangu aonavyo, lakini maji yake hayafai na nchi uzaa mapoza. Tafsiri yake ni kwamba nchi isiyosemeshwa itazaa mapoza. Ili neno kuzaa mapoza, tafsiri ya Biblia ya Amplified Version, Amplified Version, nadhani mchungaji wetu anayo, anaweza katusaidia kuiweka. Tafsiri ya Biblia ya Amplified Version hasemi tu nchi kuzaa mapoza, anasema hivi, anasema and the men of the city said to Elijah, anasema behold, maana watu wa mji wakamwambia Elisha, tazama, inhabiting of this city is pleasant, mazingira ya mji, makazi ya mji ni mazuri. Anasema as my Lord sees, kama ambavyo bwana wangu anaona. Anasema but the water is bad, maana yake maji ni mabaya, maji yana shida. Anasema and the locality, na haya mazingira hapa anasema and the locality causes miscarriage, maana yake na mazingira yanasababisha mambo mawili. Cha kwanza miscarriage. Miscarriage maana yake ni mtu anabeba mimba alafu baada ya muda inatoka. Tafsiri yake ni kwamba mtu akianzisha kitu kinakufa kabla ya wakati. Kabla hajaanza kupata faida, biashara imekufa. Kabla ndoa yake imeanza na muda mfupi, kabla mambo hawajaanza kufurahia ndoa yao, tayari imevunjika. Unaanzisha mambo, unaanzisha huduma, inafika mahali pa kuanza kuchanua, ndo unaanza kuona hatua tayari imepotea. Maana yake anasema the locality, hayo mazingira, hiyo nchi, hilo eneo linasababisha miscarriage. Na hii miscarriage ni kwa wale ambao walikuwa wameanza kitu au wamebeba kitu. Lakini cha pili anasema and barrenness in all animals. Hata mwanadamu ni animal, yuko kwenye wanyama. Maana yake hata wale waliokuwa wanakaa kwenye huo mji ambao walikuwa hawajapata mimba, yani waliohamia kwenye huo mji au waliozaliwa kwenye huo mji, wanazaliwa wakiwa na utasa ndani yao. Tunaenda kuisemesha nchi kwa jina la Yesu. Tunaamrisha kila utasa uachie, tunaamrisha kila ugumu utoweke, tunaamrisha kwa mamlaka ya jina la Yesu kila upinzani ulioko kwenye nchi uachie njia kwa mamlaka ya jina la Yesu. Na hapa nataka usimame useme kama shujaa, unaiamrisha nchi kama shujaa. Andiko la mwisho. Andiko nimekujazia mengi kwa sababu tunaenda kuomba muda mrefu hapa. Yohana sura ya kwanza mstari wa 45. Yohana sura ya kwanza mstari wa 45 na wa 46. Yohana sura ya kwanza mstari wa 45 na 46 anasema, Filipo akamwona Nathanieli akamwambia, tumemwona yeye aliandikwa na Musa katika Torati na manabii, Yesu mwana Yusufu, mtu wa Nazareti. Hilo neno mtu wa Nazareti ndo linalofanya tulichukua andiko mtu wa Nazareti. Sasa huyu Filipo aliposikia ni mtu wa Nazareti, mstari wa 46, mstari wa 46 anasema Nathanaeli akamwambia, laweza neno jema kutoka Nazareti? Maana sikiliza, laweza neno jema kutoka Nazareti. Kwa Filipo alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanaijua historia ya Nazareti vizuri. Kwa tafsiri nyingine ni kwamba alikuwa anajua neno jema haliwezi kutokea Nazareti. Na kama neno jema haliwezi kutokea, hakuna mtu ambaye anaweza akaishi Nazareti na akawa mwema. Tafsiri yake ni kwamba hakuna mtu mkuu anaweza kutokea Nazareti. Sasa leo tuna format. Kabla hatujaanza kuisemesha nchi, tuna format yote ambayo nchi ilikuwa imebebeshwa mabaya. Tunafuta yote. Kule kwenye Yeremia aliisemesha nchi iandike habari za yule mtu ili asifanikiwe. Tunafuta yote ambayo yametamkwa kwenye ardhi, yalitamkwa na watu, yalitamkwa na miungu, yalitamkwa na wachawi, yalitamkwa na washirikina, tunayafuta kwa damu ya Yesu. Na safari hii tukimaliza tunaisemesha nchi izae kwa jina la Yesu.
Haleluya. Simama kwa miguu yako, nikuongoze kwa dakika chache, na ninakuombea kwa jina la Yesu ili ombi usichoke. Omba kwa bidii, omba kwa bidii. Tunapokwenda kuiamrisha nchi, omba kwa bidii. Omba. Wengine walikuwa na nchi inayokula watu wake. Hii sio nchi inayokula watu wake. Hii ni nchi labda itakayokula waovu, sio watu wake. Watanzania wataishi na kufanikiwa ndani ya hii nchi kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kitabu kile cha Mwanzo pia 34 mstari wa 10. Mwanzo, hata kama ni mfanyabiashara huko hapa, Mwanzo 34 mstari wa 10 ni kwa ajili yako. Biblia inasema huyu ni mfalme anamwambia Yakobo na familia yake, anasema nanyi mtakaa nasi na nchi hii itakuwa mbele yenu, kaeni na kufanya biashara humo na mpate faida. Kuna nchi inasapoti biashara na inasapoti watu kupata faida kwenye kila wanachokifanya. Sema katika jina la Yesu, kwa sauti yako, katika jina la Yesu, kuanzia sasa, e Bwana Yesu, ninaisemesha nchi ya Tanzania. Tanzania, lisikie neno la Bwana. Tanzania, lisikie neno la Bwana. Kuanzia sasa, kwa jina la Yesu, maneno yote yaliyotamkwa juu yako ya kwamba we ni maskini, leo nafuta kwa damu ya Yesu. Maneno yote yaliyotamkwa juu yako ya kwamba wewe ni duni, na yafuta kwa damu ya Yesu. Maneno yote yaliyotamkwa juu yako ya kwamba wewe ni wa kuandamwa na madeni, leo nafuta kwa damu ya Yesu. Tanzania, lisikie neno la Bwana kuanzia sasa, kwa jina la Yesu. Maneno yote yaliyotamkwa dhidi yako ya kwamba utainuka, ya kwamba utazaa jambo jema, leo nafuta, leo nafuta kwa damu ya Yesu. Maneno yote yaliyotamkwa juu yako ya kwamba utazaa jambo lolote lililo jema, au ya kwamba utazaa watu wema, ya kwamba utazaa mambo mema, leo nafuta kwa damu ya Yesu. Leo nafuta kwa damu ya Yesu. E Tanzania, e Tanzania, e Tanzania, lisikie neno la Bwana. E Tanzania, lisikie neno la Bwana. Kila ukiwa achia, kila utupu achia kwa jina la Yesu. Kila ukiwa kwenye ardhi ya Tanzania achia, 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 achia nchi, achia nchi. Roho ya mauaji ndani ya nchi, achia, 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 achia. Kila mauti iliyokaa kwenye ardhi hatuna kuamrisha. Yanda karapa masada badaba rakayadabasaka, isemeshe ardhi yakarakata masaya kaparia rekasotadaba yantaradadada masaparia rakata rasata yakadabada yakadabada yakadabada. E Tanzania, nakuita njoo mahali hapa. Tanzania ina masikio. Tanzania ni kiumbe rohoni, ana masikio na anasikia. Tanzania, njoo mahali hapa na kuita kwa neno la Bwana. Leo nafuta walionena juu yako ya kwamba watu wako watakuwa ni watu wenye kuharibikiwa mimba, watakuwa ni watu wenye utasa. Leo nafuta, leo nafuta yakapa rakakakakaka rapasakata. Kutoka 23 ule mstari wa 26, rakakaka yatakata rapasaya. Neno la Bwana linasema yanda rakata, hapata kuwa na mwenye kuharibu mimba ndani ya Tanzania. We unayeharibu biashara ndani ya Tanzania, we unayeharibu afya za watu ndani ya Tanzania, we command you now by the power of the Holy Ghost. Rakabadaba yakadadadada rakadabababa. Release this nation. Achia hili taifa, achia hili taifa, achia hili taifa Tanzania kwenye ulimwengu wa roho.
I am speaking to you. This the word. Hili neno la Bwana nalituma kwa ajili yako. Yeye ulituma neno lake ili kuwaponya. Nalituma neno kwenye ardhi ya Tanzania, kwenye nchi ya Tanzania. Nalituma neno la uponyaji kwenye ardhi. Nalituma neno la uponyaji kwenye uchumi. Nalituma neno la uponyaji. Yakarakata masaparata yakandakata rakapalata yatakatakata rakasa yandakata. Hapata kuwa na mwenye kuharibu mimba, hapata kuwa mwenye kuharibu mimba, anguka kuanzia leo. Mwenye kuharibu biashara, anguka kuanzia leo. Mwenye kuharibu ndoa, anguka kuanzia leo. Yakadaba, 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 rakakakaka, shatakatata, rapakapa, yakakato, rapasa, yatakata, rakakato, rapakapa, shatata. Isemeshe, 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 amrisha kwa jina la Yesu hiyo roho ya giza yakata, rapapapapa, yasakata. Na kuamrisha we Tanzania uliyetamkiwa maneno ya laana, waliokulaani leo na kujia laana kwenye ulimwengu wa roho, nalituma neno la Bwana lifute kila laana iliyotamkwa dhidi yako, maneno ya udhaifu yaliyotamkwa dhidi yako, maneno ya hila yaliyotamkwa dhidi yako. Haijalishi ni nani alisema. Leo tunakuja na neno la Bwana, hatuna kusemesha. Watoto wetu watasoma, watoto wetu wataendelea. Achia, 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 achia watoto wetu Tanzania, kwa jina la Yesu. Ratapa, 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 masatia, ekalakasa, rakasaka, yakadabaka, yakabadaba, rapakababa, yakakakaka, halaras, halaraska, halaraska. Tanzania, Tanzania, hautalia tena. Tanzania, hautaomboleza tena. Tanzania, Tanzania, haujaharibika wewe. Leo tunakutengeneza kwa neno la Bwana. Tanzania, hautawala watu wako tena leo. Yadabakadaba rakababababa masariata rekakaka rekakaka, kama Bwana alivyotokea akakusemesha. Enchi, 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 sikia neno la Bwana, sikia watu wa Bwana wako hapo wanaomba, wasikie, wapo Facebook, wapo YouTube, wapo Instagram, wanaomba na sisi majira hapo kwenye television. Kwa jina la Yesu, semesha ardhi, isemeshe inasikia, isemeshe inasikia, iamrishe kwa jina la Yesu. Makadabadabadaba, rakadadadadadada, yakabababababa, yakabababababa, rakaka, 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 rakaka. Waliotamka wakasema hutajenga ukiwa kwenye nchi, kwa jina la Yesu ninawaendea, nawaendea, nawaendea, nawaendea. Yakaka, rakata, yatatata, rapasaka, lekatoria, yantakapa, masadiata, lekalaka. Nchi unayekula mitaji yangu, naanzisha biashara zinakufa. Nchi, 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 sio wewe utanionea tena. Nchi, nchi uliyezoea kula, umekula nguvu zangu, naotesha mbegu nyingi, navuna kidogo. Leo nakuamrisha rutuba inarejea ndani ya Tanzania. Leo nakuamrisha yamana makanama rakaradabadaba masarabada Yakadadadada, rakanakata, yakataraba, yasaka, lekarata. Filipo anamwambia Nathanieli, umesema hakuna neno jema, njoo uone, njoo uone. Kila mwenye Yesu anaweza kuleta neno jema kwenye nchi isiyokuwa na mema. Njoo uone. Mliosema Tanzania ni maskini, njoo muone. Baada ya maombi haya, njoo muone. Yadadadadada, yadadadadada, rakamamamama, yakataradada, masadiata, rekapaka, yakaparia, rakaka, eparasa, ekataya, epalia, epalia, epas. Amrisha, amrisha mtu wa Mungu, mwana wa Mungu, amrisha. Sisi tunaongea na milima na inasikia inahama. Sisi tunaongea na milima na inasikia inahama. Yadadabasata, rakakataraba, masalapa, rakakakaka, yatatatata. Mathayo sura ya 4 ule mstari wa 16. Shakaka, rakaka, yatakata, yatakapa, rapaka. Watu wale waliokaa gizani wameona mwanga mkuu. Nchi ile iliyokaa gizani imeona mwanga mkuu. Yakata, waliokaa chini ya uvuli wa mauti mwanga umewazukia. Tanzania, wewe ndio ninayekuona. Wa Isaya 52 ule mstari wa kwanza, wewe ndio Tanzania ambaye Bwana ametuambia, amesema, Tanzania, hajikungute mavumbi yako. Wamekulaza chini imetosha, wamekukanyaga imetosha. Isaya 52 ule mstari wa kwanza, amka jivike nguvu zako. Tanzania, amka jivike nguvu zako. Wanawake wa Tanzania, arise, inuka, jivike nguvu kwa jina la Yesu. Tanzania, jivike nguvu zako, jivike mavazi yako mazuri. Yadabasaka raba mandarakakata yataradabadaba yandakaradaba masapariata rekaka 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 rekaka. Haras. Tanzania, uliyezoea kula haki za wajane, uliyezoea kula haki za wasio na sauti, leo tunaleta mageuzi kwenye ulimwengu wa roho. Leo tunaleta mapinduzi kwenye ulimwengu wa roho. Leo tunaleta mapinduzi kwenye ulimwengu wa roho. Yadabada rakakakaka yatakatapa rapasata yatakata rakata. Amrisha roho za mapoza na kuharibu mimba zikimbie, zikimbie, ziachie, zikimbie, ziachie, zikimbie, ziachie. Rakata yakata yakata yakata. Hizi roho hizi ndio zinafanya watu wanaanza kusoma wanaishia njiani. Vijana wetu wamekuwa wakifeli, wamekuwa wakifeli. Sio kwamba wengine hawana akili, ni maroho yamekaa, yameikalia Tanzania, hayataki jambo jema litoke, hayataki. Haya baba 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 raketa basata repekasata yakapariaka zeketelia kapayata masayakata rakotoriata. Hiyo roho ambayo haitaki vijana wawe mabilionea, ambayo haitaki vijana waingie kwenye nafasi za uongozi ndani ya taifa hili. Hiyo roho inayolaza vijana wa nchi, achia, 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 achia kule Songwe, kule Iringa, achia kule Katavi, achia Ruvuma, achia Makambako, Morogoro, Dodoma, Arusha, Manyara, kwenye vyuo vya Tanzania. Roho ya zinaa kwenye vyuo vya Tanzania, come out! Hatuna kuamrisha. Yadabakata rakabababa epariakata zekata rekapa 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 rekakaka.
Amrisha, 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 we amrisha. Nchi haisikii mara moja, isemeshe mara tatu. Mungu anaita mara tatu. Nchi yadabakadaba rakababababa yataradadadada masayapa rakapa yatakata. E Tanzania, uliyefungwa kwenye ulimwengu wa roho, umetiwa minyororo. Naona minyororo ya zamani inavunjika, minyororo ya zamani inavunjika kwenye taifa hili. Minyororo ya zamani, the chains are broken, the chains are breaking, the chains are breaking, the chains are breaking. I hear the chains breaking. Yakapa rakaka, minyororo inavunjika. Yikadabasaya yakabaraba rakakakaka. Bwana ananiambia Zaburi 2:3, kamba na vifungo vyao vinavunjika, vinavunjika, vinaliachia taifa hili. Bariaka yakakapo rekapaya epakatata rakakatata. Amrisha, amrisha. Naona makamba, naona maminyororo ya zamani. Jatatatata rakakakakata rakakatatata rakakatatata. Naona maminyororo ya zamani, maminyororo ya zamani yamelifunga taifa, yanakatika, yanapasuka, yanapasuka. Hayo maminyororo ya umaskini, break, avunjika. Sema vunjika, sema vunjika, sema pasuka. Kila kifungo apasuka, pasuka, pasuka. Haribu, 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 haribu. Amrisha vipasuke. Hiyo minyororo ya magonjwa iliyokuwa imelikamata taifa hili, yandakabarada. Napeleka moto wa Bwana, moto wa Bwana, pasua, pasua kwa upako wa Roho wa Bwana. Napasua, napasua. Zaburi 16 mstari wa 4 na 5. Pasua, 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 kata, kata kamba zao, hatupa mbali vifungo vyao. Yadabada, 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 rakaka, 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 rakaka. Amrisha ziachiwe, amrisha ziachiwe. Yandarabababa saka, yakarabababa sanda, yandakatarabababa, esapariata, rekaporia, yakaradadadadada. Amrisha ziachiwe. Ule mstari wa 6, yandarabababa rabababababa. Kamba zangu zinaangukia mahali pema. Hizi kamba za uovu zilizotuangushia pabaya, hatunazikata, hatunazikata, tunazikata. Kamba za kuzimu, kamba za mauti, nakata, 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 nakata kamba za mauti, kamba za mauti. Yakabadabarababa masapariaka rekatarababa masayakata rakakakaka. Amrisha, amrisha, pasuka. Sema kila kifungo kwenye ulimwengu wa roho na kuamrisha pasuka, pasuka. Kila kifungo, kila kamba na kila mnyororo uliolifunga taifa. Ewe kamba usiyetaka watu waende mbali, katika, achia leo, achia leo. Tanzania hii hakuna wa kuifunga, Tanzania hii hakuna wa kuizuia. Pasuka. Subiri nikuonyeshe. Ama shanda raba baba. Adui afanye kitu kabla hajamfunga mtu kwanza. Karabaya masaparia kara rekaradabadabasaka robobobobosaka rerararabasanda mandarabobobosia Lekaradadadada. Jekerebereberaba. Zaburi 18 mstari wa 4 na 5. Ndio nilikuwa naitafuta sasa hivi. Zaburi 18 mstari wa 4 na 5. Ekasatalabaya. Mandarakabadaba. Soma hapo kwa sauti. Anasema kamba za mauti zimefunga biashara ya mtu. Mauti ni mauti tu. Zinaweza kufunga uchumi wa mtu, zinaweza kufunga afya ya mtu, zinaweza kufunga ndoa ya mtu. Kamba za mauti. Daudi anasemaje? Kamba za ziko nyingi, sio moja. Kwa sababu hakuna mauti ya aina moja. Kuna mauti za aina nyingi. Mtu anaweza akafa, huduma ikafa, maombi yakafa, kiroho ni kama vile amekufa, jina limekufa. Maana yake ziko mauti za aina nyingi. Na ndio maana Biblia anasema kwenye kitabu nadhani cha usoke hapa kwanza, Zaburi 68 sasa mstari wa 12 anasema na njia za kutoka mautini zina Jehova Bwana. Za kutoka mautini. Njia ziko njia nyingi, kwa sababu kila aina ya mauti inahitaji njia yake ya kutoka. Anasema Mungu kwetu ni kimbilio na msaada unaonekana tele wakati wa mateso. Baadaye nadhani anasema Mungu kwetu sisi ni kimbilio na msaada unaonekana tele wakati wa mateso. Na baadaye nadhani anasema na njia za kutoka mautini zina Yehova Bwana. Zina Yehova Bwana. Maana yake kila mauti ina njia yake ya kutoka. Sasa leo kabla mauti haijaja, shetani huwa anamfunga mtu kamba kwanza. Leo tunaamrisha kamba za magonjwa zilizofunga taifa zipasuke. Kamba za uzito za umaskini ambazo hazitaki watu wapige hatua zifanyeje? Sema pasuka. Sema tena pasuka. Angalia kamba hizi kikufunga, kinachoanza kutokea kuanzia hapo ni mafuriko ya uovu yanaanza kukufuata. Mambo mabaya yanaanza kufuata. Matukio ya kuhuzunisha yanaanza kukufuata. Matukio ya kurudisha nyuma yanaanza kufuata. Na sio yanakufuata tu, ni mafuriko yanakuwa mengi. Ukisema mafuriko maana yake ni mengi yaliyozidi, yaliyovuka mpaka, yaliyovuka uwezo wako. Mstari wa 5. Mstari wa 5. Alafu sio tu mauti ana kamba, na kuzimu naye pia ana kamba. Anasemaje hapo tena? Kamba za kuzimu zilinizunguka. Na kwa sababu kuna kamba za mauti na kuzimu, mstari, angalia kipengele anachomalizia, anasemaje? Na mitego ya mauti ikanikabili. Maana yake ni inabidi ufungwe kwanza, alafu adui baadaye akisha kufunga ndo anaanza kuletea mitego au anakupeleka kwenye mitego ya mauti. Anakupeleka kwenye mitego. Sema kwa jina la Yesu, mimi sifungiki.
Kwa jina la Yesu, hakuna kamba ya mauti itanifunga mimi wala Tanzania. Mauti pamoja na kamba zako, pasuka kwa damu ya Yesu. Kuzimu pamoja na kamba zako juu ya taifa hili na juu ya maisha yangu, pasuka na uniachie kwa jina la Yesu.
Na kwa sababu hiyo mitego ya kuzimu ilianza kumkabili. Sasa mtu mwenye upako wa Roho Mtakatifu ana uwezo wa kukata kila kifungo. Samsoni alifungwa kwa kamba 7 mbichi. Roho wa Bwana alipomjilia juu yake, alikata zote. Biblia inasema alizikata kama uzi uliowekwa kwenye moto. Unajua ule uzi wa kushonea nguo ukiweka kwenye moto unakatika hapo hapo. Maana yake mtu mwenye Roho Mtakatifu hakuna kifungo ambacho hawezi kufanyaje kukifungua. Isaya 10:27 anasema Isaya 10:27 anasema na katika siku hiyo mzigo wake utaondolewa begani mwako na nira yake itaondolewa kwenye shingo yako. Anasema na nira anasema tena itakuwa katika siku hiyo mzigo wake utaondolewa begani mwako na nira yake shingoni mwako, nayo nira itaharibiwa. Nira ni kifungo, nayo nira itaharibiwa. Itaharibiwa kwa sababu gani? Kwa sababu ya kutiwa mafuta. Tunao upako wa Roho Mtakatifu. Na nataka huo upako uingize kazini. Vunja kila kamba kwenye familia, vunja kila kamba kwenye ukoo, vunja kila kamba kwenye ndoa, vunja kila mahali ambapo adui anaonekana ameshika. Break, pasua, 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 vunja, kata, kata, vunja, pasua, vunja.
Na kuombea kwa jina la Yesu. Anza kuvunja, vunja, vunja. Break them, break them, break them. Pasua, vunja, pasua, vunja, pasua, vunja. Roho wa Bwana iko juu yako na umeongezea na mfungo. Isaya anasema saumu yetu ni saumu ya kufungua vifungo na kuacha huru waliosetwa. Yesu anasema Roho wa Bwana hayuko juu yangu, naye amenipaka mafuta kuwafungua waliofungwa na kuacha huru waliosetwa. Hayo mafuta yako juu yako, huyo Roho wa Bwana yuko juu yako.
Amrisha kwa jina la Yesu ya kwamba kwa Roho wa Bwana napasua kila kifungo, napasua kila kifungo, napasua kila kamba, napasua kila nira kwa Roho wa Bwana. Nira yote kwenye taifa kwa Roho wa Bwana, nira yote kwenye familia, nira yote kwenye ukoo, break now. Pasuka kwa jina la Yesu, pasuka kwa jina la Yesu, pasuka kwa jina la Yesu. Yakadabakata rakapariata masatarapa yakakakaka rapapasata lakatakato reketoriata esatapa rakakaka yatakatata rapapasata yeketeleka rapasa. Naamrisha kwa Roho wa Bwana vifungo, achia, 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 achia watu vifungo kwenye nafsi, break now, pasuka, achia, pasuka, achia kwa jina la Yesu, pasuka, achia. Uliyekamata akili za Watanzania, pasuka, achia, pasuka, achia, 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 achia. Yakabadapa rakakakaka yatakatapa rapasa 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 yakatapa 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 rabababasa yananananakanama radababababa. Achia, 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 achia kila kifungo. I command you now. Break, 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 break. Pasuka, pasuka, pasuka. Hayo maminyororo nakata kwa upanga wa Bwana. Hayo maminyororo nakata yanayofunga watu kwenye ulevi. Hayo pasuka we hapo, omba usilegee hapo. Akata kata maminyororo ya zamani, hayo maminyororo ya zamani, akata, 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 apasua, apasua hayo maminyororo yanayofunga watu wasiwe na watu wa maana. Ni wasomi lakini ni walevi, ni wasomi lakini wana maisha mabaya, wameharibikiwa mavifungo ya uchawi. Nakata, nakata, nakata. Sijui naomba na familia ya nani, sijui naomba na familia ya nani. Hayo mavifungo ya uchawi leo yanapasuka, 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 yanapasuka. Yakatarapa masayata rekatarapa eshakaparia rakakaka. Achia, achia, achia. Rakakaka shakaparia raka ekata etoko. Yeah! Kwa mume wako napaswa, waachie, waachie, achia. Oh, kakaka rakaka yatakata rakataka. Hayo mavifungo ya familia yanayokutafuta, I command them to loose, loose. Achia, sema achia kwa sauti, achia.
Mara zote kila mtu ambaye ana hatima kubwa ndo ambaye adui anamkamata na anamfunga. Subiri nikuonyeshe kitu. Mathayo 21. Mathayo 21 mstari wa kwanza hadi wa 3. Nitaenda mimi hadi wa 8 wa 9. Ila ndio nataka usome ili unapodili na ama vifungo unadili nayo kwa nguvu na kwa msukumo. Leo tunapasua yale masuala ya watu kuzaliwa Tanzania, unazaliwa Dar es Salaam, unasoma shule ya msingi Dar es Salaam, form 6 Dar es Salaam, chuo kikuu unaenda UDSM ni hapo hapo Dar es Salaam, na kazi tena unapata hapo hapo Dar es Salaam. Unaweza kuona hujafungwa, lakini hicho ni kifungo pia. Wito wa kwanza wa Mungu ni tuende ulimwenguni wapi? Kote. Maana yake chochote, yani wewe una uwezo wa kwenda ulimwenguni kote. Sio tu Dar es Salaam unatakiwa kuishia. Unazaliwa tu Tanzania, unaishia hapa hapa, unakaa hapa hapa. Hakuna hata sio kutoka nje ya mipaka sio kitu cha maana sana kwamba ni kitu cha kuringia, lakini ni kitu cha maana pia. Biblia inasema wewe ni nuru ya nini? Ya ulimwengu. Na wewe ni chumvi ya nini?
Maana yake hujapaswa kuishia hapa, sio ya mtaa, sio ya mkoa. Ukiwa unaishia hapa hapa Tanzania, bado hujaishi ule uwezo wako wote. Wewe ni nuru ya ulimwengu, unatakiwa kwenda kila mahali. Unatakiwa kuvuka mipaka. Haleluya. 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 Mathayo 21 mstari wa kwanza. Anasema hata walipokaribia Yerusalemu, huyu ni Yesu sasa na wanafunzi wake. Anasema na kufika Bethfage katika mlima wa Mizeituni, ndipo Yesu, na ndo hapa ndipo Yesu alipotuma wanafunzi wawili akiwaambia, mstari wa pili akasema enendeni mpaka kijiji kile kinachowakabili. Haya ni maroho ya kijijini anashikilia watu. Huyu anayetumwa wakamchukua kijijini, anatakiwa awepo Yerusalemu. Anatakiwa awepo mjini. Lakini yeye yuko wapi? Kijijini. Anasema enendeni mpaka kijiji kile kinachowakabili, na mara mtaona punda amefungwa. Na sio punda, punda alifungwa akazaa hapo hapo akiwa amefungwa, na mtoto wake naye akaingia kwenye kifungo. Sijui kama huyu punda wanakuruhusu uzae, lakini unazaliwa ukiwa kwenye vifungo. Wanakuruhusu uongezeke, lakini unaongezeka ukiwa kwenye vifungo. Na kwa nini kwenye kifungo? Ni kwa sababu mahali alipofungiwa sio mahali anapotakiwa kuwa. Japo kuna vitu anafanya inaonekana vinaleta mafanikio, kama hiyo kuzaa. Kuzaa sio jambo dogo, ni kitu cha maana. Anasema na mwanapunda pamoja naye, naye pia amefungwa. Anasema wafungueni mniletee. Alituma wanafunzi wangapi? Wawili. Rudi mstari wa kwanza. Alituma wanafunzi wangapi? Alituma wanafunzi wangapi? Anasema ndipo Yesu alipotuma wanafunzi wawili. Na mwanafunzi wa kwanza ni mimi, wa pili ni wewe. Sisi wawili tunaifungua familia yako. Sisi wawili tunaifungua Tanzania. Sisi wawili tunaufungua ukoo wako. Sisi wawili tunafungua kabila lako, tunafungua mkoa, kanda, taifa na kimataifa kwa jina la Yesu. Mstari wa tatu. Mstari wa tatu. Kwenye kila kufungua kuna maswali utaulizwa. Anasema na kama mtu akiwaambia neno semeni. Maana kuna mtu atauliza kwa nini mnamfungua? Kwa nini mnamfungua? Kwa nini mnataka aachiliwe? Umewahi kusikia mtu anafunguliwa alafu pepo zinasema kwa nini unamtaka huyu? Kwa nini aweko huru? Eh? Umewahi kusikia kitu cha hivyo? Sasa huyu mtu anasema na kama mtu akiwaambia neno, huyu mtu ni roho fuatilizi, tunaziita monitoring spirits. Roho fuatilizi. Kuna roho unaweza usione zikifanya kazi kama vile umefungwa, ila ni roho zinazofuatilia zijue unaendeleaje. Kama pia ukitaka kutoka kifungoni ni roho ambazo zinafuatilia. Yaani zenyewe hazihangaiki na yoyote. Ila akitokea mtu anataka kufungua zinahangaika kuzuia wale watu. Unajua kuna wakati mwingine haya maroho yanaweza yakazuia mtu ambaye alitakiwa aje akuinue kimaisha. Haya maroho yanaweza kazuia mtu ambaye anatakiwa akusaidie upige hatua fulani kwa maisha. Yanaweza yakazuia. Leo hatuzuiliki. We are unstoppable. Tumeamua kuomba leo hatuzuiliki kwa mamlaka ya jina la Yesu. Anasema semeni Bwana anafanyeje? Anawahitaji. Na anasema na mara huyo atawapeleka. Mstari wa 4 sasa nataka nikuonyeshe kwa nini huyu punda alikuwa anatakiwa kufunguliwa. Kwa nini huyu punda alikuwa anatakiwa kufunguliwa? Anasema haya yote yamekuwa ili timie ile neno lililonenwa na nabii akisema. Mstari wa 5. Maana yake kuna unabii ulikuwa uko juu ya huyu punda. Kuna unabii ulikuwa uko juu ya huyu punda. Anasema mwambieni binti Sayuni, tazama mfalme wako anakuja kwako, mpole, naye amepanda nini? Watu wa Mungu tusome kwa pamoja sasa. Hebu tuanze mstari wa 5. 1 2 3 twende. Mwambieni binti Sayuni, tazama mfalme wako anakuja kwako, mpole, naye amepanda nini? Punda, na mwanapunda, mtoto wa nini? Maana yake huyu punda kulikuwa na neno la unabii juu yake. Na shetani akawahi mapema sana akamfunga. Na sio akamfunga yeye pamoja na familia yake ili neno la unabii lisifanyeje? Lisitimie. Unaweza ukawa umezaa lakini bado neno la unabii, kusudi lako la kuzaa, kusudi la huyu punda la kuzaa ni ili huyo mtoto aje atumike kwenye unabii. Neno la unabii litimie. Tafsiri yake ni kwamba haya, angalia mstari wa 6, angalia mstari wa 6. Angalia mstari wa 6. Wale wanafunzi wakaenda zao wakafanya kama Yesu alivyoamuru. Mstari wa 7. Wakamleta yule punda na mwanapunda, wakaweka, anasema wakaweka nguo zao juu yao, maana yake juu ya huyo punda na mwanae, naye akaketi juu yake. Hiyo kuwekewa nguo juu yako ni kufunika. Ni kufunikwa. Sio kila mtu anaweka nguo yake juu ya punda. Tafsiri yake ni kwamba watu walianza kutoa vitu vyao wakaanza kuweka juu ya punda. Yaani watu, maana yake ni watu wataanza kutoa vitu vyao wakupe. Mtu atatoa gari yake akupe, atatoa kiwanja chake akupe, atatoa hela yake akupe, atatoa kitu chake akupe. Na nakuombea baada ya maombi haya itakuwa hivyo katika jina la Yesu. Nasema baada ya maombi itakuwa hivyo katika jina la Yesu. Unaposema amen au nogeshi, Unakubaliana kile nilichokitamka. Nasema baada ya maombi haya watu watachukua vitu vyao wakupe kwa jina la Yesu. Nasema watu watatoa vitu vyao wakupe kwa jina la Yesu. Tafsiri yake ni kwamba hao watu walikuwa wana nguo ila walikuwa wameendelea kukaa nazo. Ni mpaka umefunguliwa ndo watu wanaanza kukupa vitu. Huyu punda kabla hajafunguliwa alikuwa anaendelea kukaa pale pale. Na kuna mtu alikuwa pale kazi yake ni kuangalia stock. Na Yesu akakaa juu yake. Angalia mstari wa 8 sasa. Angalia mstari wa 8 sasa. Angalia heshima imeongezeka. Anasema watu wengi katika ule mkutano wakatandaza nguo zao njiani, na wengine wakakata matawi ya miti wakayatandaza njiani. Mstari wa 9, wakaanza kuimba. Makutano waliotangulia na wale waliofuata wakapaza sauti zao wakisema, Hosana, Hosana, mwana wa Daudi ndiye mbarikiwa, ndiye anayekuja kwa jina la Bwana, Hosana juu mbinguni. Punda anapita kwenye barabara iliyotandikwa, na imetandikwa nini? Nguo za watu. Maana yake watu wataanza kutengenezea njia baada ya maombi yake katika jina la Yesu. Nasema tena, watu wataanza kutengenezea njia baada ya maombi yake katika jina la Yesu. Kwa hiyo unapokwenda kuomba ili ombi sasa hivi, tunapoamrisha sasa hivi, pasua pasua, amrisha familia nzima iachiliwe. Inawezekana kuna neno la unabii juu ya hiyo familia tayari. Kuna wengine mko hapa hata ndoto umeota, hata maono umeona. Uliwahi kuota ndoto unahesabu hela nyingi, uliwahi kuota ndoto umekaa kwenye ofisi fulani nzuri, umewahi kuota ndoto uko kwenye jumba fulani nzuri. Hizo ndoto sio ndoto za bahati mbaya, ni Mungu alikuwa anakuonyesha, ni unabii huo juu yako. Na unabii unapotolewa hautimii bila vita. Timotheo wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 18. Andiko la mwisho ili tukaombe. Timotheo wa kwanza sura ya kwanza. Tayari kuna unabii juu ya Tanzania kabisa. Na huu unabii tunaupigania leo kwa prayer, kwa maombi. Timotheo wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 18. Paulo anamwambia Timotheo, anasema mwanangu Timotheo, na kukabidhi agizo hili. Hili ni agizo. Ndio hili nakukabidhi sasa. Hilo liwe akiba kwa ajili ya maneno ya unabii yaliyotangulia juu yako. Maana yake hata Timotheo sio kuna neno la unabii lilikuwa limetangulia, maneno ya unabii. Timotheo alitabiriwa maneno ya unabii na sio ya uongo. Paulo alikuwa anasema ni ya kweli. Ametabiriwa maneno ya unabii. Alafu anasemaje? Ili katika hayo uvipige vile vita nini? Vizuri. Maana yake agizo ni kwamba unabii umeshakuja, lakini unabii hauzaliwi bila kuvipiga vita vizuri. Nika kwa Kiingereza King James kama unaweza, man of God. Na Mungu akubariki sana. To my son Timothy. Anasema, this charge I commit unto thee, son Timothy, according to the prophecies which went before on thee. Maana kuna unabii tayari umeshatangulia mbele yako. Ila huu unabii hautatimia kama hautaomba. Anasema which went before thee, maana unabii ambao umeenda. Anasema that thou by them mightest war a good warfare. Maana yake kwa kupitia unabii ambao umeshatolewa, sio ulale, sio useme Mungu aliniambiaga, mwaka huu niliota ndoto, mwaka huu nilitabiriwa, kuna mtumishi aliniambia, kuna nabii fulani aliniambia. Hayo yote yatabakia maneno kama hutaomba leo. Ukiomba leo huo unabii unatokea. Yale maono ulionayo yanatokea. Zile ndoto ulizonazo zinatokea. Simama kwa miguu yako tena, sema katika jina la Yesu. Kwa sauti yako katika jina la Yesu. Kwa sauti yako tena katika jina la Yesu. Kuanzia sasa ninaamrisha kwa damu ya Yesu kila upinzani dhidi ya unabii uliotangulia juu ya maisha yangu, juu ya Tanzania, kila upinzani achia, achia, achia kwa damu ya Yesu. Kila kifungo cha kuzuia neno la unabii lililotangulia dhidi ya Tanzania, dhidi ya maisha yangu, achia kila kifungo na kupasua, na kupasua, na kupasua kila kifungo, pasuka, achia kila kifungo kinachozuia yale maono yasitimie leo, na kupasua, na kupasua. Nafanya vita na kila roho fuatilizi zinazonitenganisha na watu wa kunisaidia. Nafanya vita leo na roho fuatilizi kwa jina la Yesu. Nafanya vita na mizimu ya familia, nafanya vita na madhabahu zinazozuia watu wasinijie kwa jina la Yesu. Nafanya vita na kila ngome inayozuia unabii ulioko juu yangu
Usitimie kwa jina la Yesu. Nikuone ukipambana, nione mikono yako ikipambana, nikuone ukipambana. Yakarakapa masaparata yakadabadaba rakakata yakabababa masapariata rekatosaparias. Amrisha, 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 amrisha ya kwamba kila roho yakadabarababa masarapakata rekakatata mantarababa, roho ya giza ambayo umeuona unabii na ukatangulia kuleta vikwazo, roho ya giza ambayo umeuona unabii, umeona ninapoelekea, umeona hatima yangu na ukatanguliza vikwazo, na kupasua, na kupasua, na kupasua. Panguka achia, panguka achia, panguka achia, panguka achia. Yakataraba zakakaka rakakaka rapasata lekapaya ekatarababa yantaradaba esapariata rekosa yakadaba. We uliona unabii ya kwamba ndani ya familia yangu hakuna watu wanapaswa kuinuka. We uliona unabii ya kwamba ndani ya kanisa hili hakuna watu wanapaswa kuinuka na ukatanguliza vikwazo, we na kuvunja, na kuvunja. Ni kawaida ya Herode aliposikia Yesu amezaliwa alianza kuua watoto. We unayeua, we unayeua, na kufyeka, na kufyeka, na kufyeka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Rakabadabadaba zata rakapariakata rekatarababa esakaparia rasata. Amrisha waachie, amrisha waachie, amrisha waachie. Yadabadabadabada, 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 yabarabadabadaba, yabaradabadabadaba, yadabaradabadabada, yarabadabadabadabada, rekasataraba, yakapariakata rasata yekataraba ekaparia yadadadadada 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 masaparata rekataraba esaparia rekosa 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 rekosa. Amrisha wachie, amrisha wachie, amrisha wachie, amrisha wachie, amrisha wachie kwa jina la Yesu. Ile roho ya Farao ambayo ikianza kuona ya kwamba kuna watu wanaongezeka, wanaanza kutengeneza vifungo na kuongeza mateso. We roho ya Farao ndani ya Tanzania, na kung'oa, I uproot you by power, na kung'oa kwa nguvu, na kung'oa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ng'oka achia, ng'oka achia, ng'oka achia, ng'oka achia, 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 achia. Hawa ambao umeshika afya zao baada ya kujua ya kwamba wana hatima kubwa, hawa ambao umeshika afya zao, yakadabakapa rapasata yakakakakaka rakakatata masaparata, watoto waachiliwe, watoto waachiliwe, watoto waachiliwe, watoto waachiliwe. Amrisha watoto wako waachiliwe, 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 achia, achia, achia kwa damu ya Mwana-Kondoo. Yakadabakata rakadabababa zakabadaba rakakaka yatakatata. Hakuna unabii juu yako Tanzania, wewe na wazao wako una unabii juu yako Tanzania, juu yako na juu ya watu wako upo unabii tayari. Leo naamrisha by power, by power. Omba ukipiga makofi. Yakarakapa zatarababa yatarakapa Masaparata rakakatata yatakatata rakatakata. Hakuna baraka ulitamkiwa ya kwamba utaongezeka, mbona kama hazitokei? Ni kwa sababu kuna roho inazimeza, inazizuia. We unayezuia, we unayezuia, we unayezuia, achia, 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 achia huo unabii juu ya maisha yangu, juu ya taifa langu. Achia njia, achia njia, achia. Rakapataka yakatakapa rakapapapa yakata yakata. Mbona unaomba kivivu? Ni kama vile haujachoka, haujachoka kuonewa, ni kama vile haujachoka. Oh, saya heya baba sata, ukishindwa kujiokoa wewe na watoto wako wataingia kwenye kifungo kwa sababu wewe ulishindwa. Nakataa, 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 nakataa. Achia, achia uzao, achia uzao, achia uzao, achia, achia, achia uzao wangu. Kama ulinizuia mimi kwenye elimu, sio watoto wangu, achia we. Ayabababaka yakaradadada masabarababa rakayakata. Na kuona umebadilika rohoni, umekuwa kama mwanajeshi wa jeshi la Bwana. Nayaona majeshi ya malaika wanapigana upande wako. Walio upande wetu ni wengi, ni wengi, ni wengi, ni wengi. Amrisha, amrisha malaika waende, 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 waende. Yakabadaba, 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 rakapa, rakapa, shapata, rakaka, yataka, robos, yadabakara, rakabababa. Amrisha, amrisha wale watu wako walioshikiliwa, ambao wameshikiliwa kijijini, unaopaswa kuingia nao kwenye hatima yako. Hata Yesu alimfungua mwanapunda. Mwanapunda inawezekana ni watu ambao unapaswa kuingia nao mjini, waingie wakiwa wamekubeba, lakini bado wamefungwa mahali. Kana Korea. Mwingine anaweza kawa ni mke, ni mume, yuko mahali amezuiliwa. Rapasa, rapasa, ni msaidizi wa hatima, yuko mahali amezuiliwa. Amrisha watu wa Tanzania waliozuiliwa, kayada rakayata rapayata yakabadaba rakakakaka otatatata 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 yakapakata rapakatakapa zaketo repekete reketeka reketeka. Zakataka, rakataka, rapapa, yatekate, yatekate, rekete, shatata, ratata, ratata. Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Rima sakaraba. Rima sakaraba. Kipengele cha pili ni kuwafungua watu ambao tunapaswa kuingia nao mjini. Yesu alituma mwanapunda afunguliwe kwa sababu anapaswa kuingia mjini akiwa amempanda nani? Mwanapunda, ili unabii ufanyeje? Utimie. Tunaamrisha kila mtu wetu ambaye amefungwa, yeyote ambaye tunapaswa kuambatana naye, ambaye amefungwa popote alipo, tunamfungua katika jina la Yesu. Sema katika jina la Yesu, kwa sauti, katika jina la Yesu. Popote ambapo kuna mtu amefungwa anayehitajika kwenye Tanzania mpya, anayehitajika kwenye maisha yangu, kwa jina la Yesu, yoyote ambaye tunapaswa kutumia mgongo wake Kuingilia Yerusalemu, kuingilia Tanzania mpya kwa jina la Yesu, popote alipo aachiwe kwa jina la Yesu. Sasa msininukuu vibaya, msininukuu vibaya. Turudi pale kwenye Mathayo 21. Ukisoma vizuri hapo, anasema hata alipokaribia Yerusalemu na kufika Bethfage katika nataka ule mstari wa 6 exactly. Ule mstari wa 6. Ule mstari wa 6. Anasema yakaradabashaka. Ule mstari wa 5. Mstari wa 5 anasema hata litimie, mwambieni binti Sayuni. Yes, mstari wa 4. Mstari wa 4 tunataka hapo. Hata hayo yote, anasema hayo yote yamekuwa ili timie ile neno lililonenwa na nabii akisema. Sasa nataka tuamrishe kila ambaye anahusika kwenye unabii wa Tanzania mpya, popote alipo, aachiliwe. Nimesemaje? Kila ambaye na amefungwa kwa wakati huo, na amefungwa kwa wakati huo, kama ambavyo punda alikuwa amefungwa. Ukirudi juu tumesoma wote watu wa Mungu kwamba punda alikuwa amefanyeje? Amefungwa. Mimi nataka niseme yoyote ambaye anahusika kwa sisi kuiendea Tanzania mpya, kwa wewe kuiendea hatima yako, yoyote ambaye anahusika ili wewe uweze kuiendea hatima yako na taifa liweze kuiendea hatima yake popote alipo. Inaweza ikawa amefungwa akili kule alipo, amefungwa tu akili. Amefungwa tu akili. Mwingine inaweza ikawa kule alipo amefungwa tu na roho ya hofu. Amefungwa tu na roho ya uoga. Kule alipo tunaamrisha afanyeje? Aachiliwe. Sema kwa jina la Yesu. Yoyote ambaye anahusika na mimi kuingia kwenye Tanzania mpya, yoyote ambaye anahusika na taifa hili kuingia kwenye nchi mpya ile ambayo Bwana umeiahidi kwa vinywa vya manabii wako na kwa kinywa cha nabii wako baba yetu, kwa jina la Yesu, kuanzia sasa popote alipo aachiwe. Tunaamrisha kila kifungo cha kimwili, cha kiroho, cha kiufahamu kiachie, kiachie, kiachie. Waachwe kwa jina la Yesu, waachiwe kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa, kama ambavyo hamkuweza kuwazuia wanafunzi wa Yesu kumfungua yule punda na mwanapunda, leo hamwezi kuzuia watu hawa wasiachiliwe. Leo hamwezi kuzuia watu hawa wasiachiliwe. Kuanzia sasa nawafungua, nawafungua, nawafungua kwa jina la Yesu. Hebu fungua na uwavute warudi kwenye maisha yako. Anasema watu hawa ni watu walioibiwa, ni watu walioibiwa, ni watu waliofungwa, ni watu waliowekwa kwenye mashimo. Ni nani asemaye rudisha? Ni watu waliowekwa kwenye magereza. Ni nani asemaye rudisha? Isaya 42:22. Amrisha kwa damu ya Yesu. Yakanda kataraba masaparakata rakasandaraba yantananakata rekasata rekatoria yakadababa masaparia rakata. Na kuamrisha waachie, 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 waachie. Yeyote ambaye anahusika na sisi kuingia kwenye Tanzania mpya, popote aliposhikiliwa, iwe ni kwenye afya achia, iwe ni kwenye afya achia, iwe moyo wako umekamatwa achia, achia mioyo yao, achia mioyo yao, achia mioyo yao, achia mioyo yao. Yakanda baba baba Zataraba rakadababa sata yakanda kataraba zeparakata yakatarababa. Achia yote anayehusika na mimi kupiga hatua hakuingia kwenye unabii kwa jina la Yesu. Namwamrisha kule alipo aachiliwe, aachiliwe, aachiliwe kuanzia sasa, aachiliwe. Naamrisha mazingira, mazingira yanikutanishe naye, matukio yatokee ya kunikutanisha naye, matukio yatokee ya kumwachilia kule alipo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Naamrisha kuanzia sasa yakarababababa masaradabadaba yekanda katarada manta babababa kule kijijini alipo,
Kama alipokuwa yule punda, anaamrisha aachiliwe. Sema aachiliwe, aachiliwe, aachiliwe kwa damu ya Yesu. Yeyote ambaye hatima yangu imeunganishwa naye, yeyote ambaye hatima ya taifa hili imeunganishwa naye, popote alipo, hatunaamrisha aachiliwe, aachiliwe kwa damu ya Yesu.
Hallelujah. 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 Sasa tunamalizia leo ombi letu ambalo nilianza nalo, ile nilikwambia mwanzoni. Nikwambia tuongee na nchi sasa. Tuongee na nchi sasa. Ya kwamba nchi, nitakula matunda yako. Nchi, sitakufa nikiwa ndani yako. Sifi, nakataa mauti kwa jina la Yesu. Nakataa mauti kwa jina la Yesu. Natangaza hatua zangu kwenye nchi zinaimarishwa na Bwana. Njia yangu kwenye nchi inazidi, nuru inazidi kuongezeka, sio giza, nuru inazidi kuongezeka. Na kutangazia nchi, hautazama poza kwa ajili yangu kwa jina la Yesu. Hautazama poza tena kwa ajili ya Tanzania kwa jina la Yesu. Muda wako wa kuzama poza umeisha. Muda wako wa kuharibu mimba umeisha. Muda wako wa kufanya watu kuwa matasa umeisha katika jina la Yesu. Na kabla sijaenda hapo, Roho Mtakatifu ananiambia nikuombee kitu kimoja. Inua mkono wako juu kila mmoja. Inua mkono wako juu kila mmoja. Niwekee ile andiko mchungaji. Samuel, no, Nyakati wa kwanza 12:32. Roho Mtakatifu ananiambia nikuombee kitu kwa jina la Yesu. Rela da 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 shata da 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 ba. Manda rakaba da ba da ba sha. Zetorianta rabababa. Nyakati wa kwanza 12:33. Rabababa shaka. Rabababa shaka. Biblia inasema na wale wa Zabuloni, watu wawezao kwenda pamoja na jeshi. Na kuombea uweze kwenda pamoja na hili jeshi Mungu ameliamrisha liingie kwenye Tanzania mpya katika jina la Yesu. Nasema na kuombea uweze kwenda na hili jeshi la siku 50 kwa jina la Yesu. Na kuombea uweze kwenda nalo kwa jina la Yesu. Wewe hautaachwa nyuma katika jina la Yesu. Anasema watu wawezao kwenda pamoja na jeshi, hodari wa kupanga vita. Alafu anasemaje? Wenye zana za vita za kila namna. Walikuwa ni watu wangapi? 50,000. Ninachotaka pia nikuombee ni hiki anakimalizia hapa. Anasema askari wa stadi wasiokuwa wenye moyo wa kusitasita. Na kuombea kuanzia leo, pokea moyo usiositasita kwa jina la Yesu. Nasema tena, kama ni kupigana vita, na Watanzania wote tunaombea ili ombi, kama ni kupigana vita, hauwezi ukawa askari na ukawa na moyo wa kusitasita, haviwezi vikaenda pamoja. Haviwezi vikaenda pamoja. Kwa jina la Yesu. Na kuombea moyo usio sita sita kwa jina la Yesu. Nasema na kuombea moyo usio sita sita kwa jina la Yesu. Kuanzia leo hauta sita sita kati ya mambo mawili. Bwana akisema utaliendea kwa nguvu zako zote kwa jina la Yesu. Moyo wa kusitasita na moyo wa mashaka na moyo wa hofu, liachie taifa hili. Achie watu hawa. Achie kwa jina la Yesu. Pokea moyo usio sita sita kwa jina la Yesu. Tanzania, pokea moyo usio sita sita kwa jina la Yesu. Pokea moyo usio sita sita kwa jina la Yesu. Bwana anasema mtu wa kusita sita ni kama wimbi la bahari linalopelekwa huku, baadaye linapelekwa huku. Na hii kusita sita ni moyo na kutokusita sita ni moyo. Vyote vinaitwa, kimoja ni moyo wa kutokusita sita, kingine ni moyo wa kusita sita. Na uondoa moyo wa kusita sita ndani yako. Na uondoa moyo wa mashaka ndani yako. Na uondoa moyo wenye hofu ndani yako. Na weka moyo wa kutokusita sita katika jina la Yesu. Sasa twende tukaitabirie nchi. Twende tukaitabirie nchi. Twende tukaitabirie nchi. Tabiri. Na kama una maandiko ya kutumia, tumia. Tabiri. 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 Na mimi natabiri kwa neno la Bwana. Kumbukumbu la Torati sura ya 8. Anza tu kutabiri, anza tu kutabiri. Wewe ni nabii wa Bwana. Wewe ni nabii wa Bwana. Biblia inasema hakuna mtu anaweza kutoa unabii isipokuwa Roho wa Bwana yuko juu yake. Na huyo Roho wa Mungu naye. Huyo Roho wa Mungu naye. Huyo Roho wa Mungu naye. Huyo Roho wa Mungu ndio roho wa unabii. Toa unabii, toa unabii. Baba yetu alitufundisha siri juzi Ezekieli katika kuizaa nchi. Ezekieli aliambiwa toa unabii, toa unabii. Anza kutoa unabii. Anza kutoa unabii. Anza kutoa unabii kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninatangaza kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Wewe Bwana, kila anayetabiri hicho anachokitabiri kitokee. Kitokee. Kila chema kinachotabiriwa juu ya taifa hili kitokee majira, Kitokee, kitokee. Unaweza ukatabiri kwa sababu umeona, na unaweza ukatabiri kwa sababu unataka uone. Sisi tunatabiri tunachotaka tuone. Tunatabiri Tanzania. Huu ni mwaka wako ambapo malango yanafunguka na mfalme wa utukufu anaingia katika jina la Yesu. Tanzania tunatabiri ya kwamba kuanzia sasa hutakunywa damu za wasio haki tena kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hutakunywa damu za wenye haki. Damu za wenye haki hutakunywa tena. Damu za wenye haki hutakunywa tena, bali damu za wasio haki ndio utaenda nazo kwa jina la Yesu. Tanzania natangaza kwa mamlaka ya jina la Yesu, mimi pamoja na watu wa Mungu, ya kwamba huu ndio mwaka, huu ndio mwaka ambapo tumeingia kwenye ile nchi, ile nchi mpya na mbingu mpya ambayo Bwana ameisema. Tumeingia kwa Tanzania, tumeingia kwenye hiyo nchi, tumeingia kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kama ambavyo Israeli waliingia kwenye nchi yao ya maziwa na asali, tumeingia kwa jina la Yesu, tumeingia kwa jina la Yesu. Asiyepaswa kwenda na sisi hataingia kwenye nchi, hataingia kwenye nchi. Anayepaswa kwenda na sisi hatumwachi, tunakubeba kwenye maombi haya kwa mamlaka ya jina la Yesu. Natangaza mashariki na magharibi na kusini na kaskazini, nuru kuu imezuka, nuru kuu imezuka, nuru kuu imezuka, kama lilivyo neno la mtumishi wa Bwana baba yetu. Tarehe 10, tarehe 9 mwezi wa 12 tutakuwa mahali pamoja tukiinua bendera ya taifa, tukishangilia kwa sababu ya wokovu wa Bwana. Ndivyo itakavyokuwa siku ya uhuru, tutashangilia kwa yale ambayo Bwana ameyatenda ndani ya nchi hii katika jina la Yesu. Tanzania naona kama alivyosema Sara ya kwamba Bwana amenipa kicheko na kila anayesikia atacheka pamoja nami. Tanzania naona watu wako wanafurahi tena, kicheko kimerejea kwenye nchi yako tena kwa mamlaka ya jina la Yesu. Naona kile ambacho yule mfalme alimwambia Yakobo na watu wake ya kwamba kaeni katika nchi hii mfanye biashara na kupata faida. Naona biashara zenye faida zikifanyika tena ndani ya nchi katika jina la Yesu. Naona wenye haki wakiinuka kila upande kwa mamlaka ya jina la Yesu. Naona watu wenye nchi wakiinuka, naona wanyonge wakifurahi tena kwa mamlaka ya jina la Yesu. Naona wacha Mungu wakifurahi tena kwa mamlaka ya jina la Yesu. Naona jeshi linainuka tena kwenye nchi. Naona kwa damu ya Yesu waovu wakianguka, wakianguka 10,000 mkono wa kulia na 1,000 mkono wa kushoto, na waona wakianguka kwa jina la Yesu. Waovu mnaanguka. Natangaza ustawi, natangaza ustawi. Kumbukumbu la Torati sura ile ya 8 ule mstari wa 7 hadi ule mstari wa 9. Kumbukumbu la Torati sura ya 8. Endelea kutabiri kwa Kumbukumbu la Torati. Biblia inasema kwa kuwa Bwana Mungu wetu ametuingiza katika nchi nzuri, nchi yenye vijito vya maji na chemchemi na visima vibubujikavyo katika mabonde ya milima. Hiyo ndio Tanzania mpya, nchi ya ngano na shairi, kilimo kinakubali kwenye nchi, na mizabibu na mitini na mikomamanga, nchi ya mizeituni yenye mafuta na asali. Ule mstari wa 9, nchi ambayo tutakula mikate humo pasina shida, hatutapungukiwa na kitu ndani yake, nchi ambayo mawe yake ni chuma na milima yake yafuka shaba, katika jina la Yesu.
Yes, yes. Amen.
Ongeza makofi mengi kwa ajili ya Yesu huko ukimshukuru Bwana. Shada da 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 da. Manda raka ya da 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 bash. Rebo bo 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 shaka da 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 ba. Manda raka ya dash.